Basi ninalo neno juu yako ya mpendwa katika Kristo Yesu, unayenisikiliza ukiwa Tanzania, unayenisikiliza ukiwa nje ya Tanzania, unayenisikiliza ukiwa ndani ya Morogoro, ukiwa unanisikiliza hata nje ya Morogoro. Mungu akubariki sana. Tunajifunza somo ambalo tunauliza ni kama swali, yani kwa nini unanyoa denge? Kwa nini? Hilo ni swali ambalo ninakuuliza wewe, sijui unaweza ukajibuje. Kwa nini unanyoa denge? Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi 19 mstari wa 27, Biblia inasema, itasoma kama ilivyoandikwa: msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema msinyoe denge pembeni ya vichwa vyenu. Wewe je, kwa nini nakuuliza kwa nini unanyoa denge? Swali hili unaweza ukajibu. Mwingine nikimuuliza kwa nini unanyoa denge, mwingine atasema ni kwa sababu ya kichwa kilivyokaa. Mwingine atajibu kwa namna yake akisema saizi maisha ni uhuru, unafanya Mungu anaangalia moyo. Lakini Biblia, mwingine atasema hizo zilipendwa, mambo ya kufundishana masomo ya kunyoa denge zilipendwa. Ukweli ni kwamba kunyoa denge, mpendwa, Biblia haitaki wewe unyoe denge. Biblia haitaki unyoe denge. Biblia inachotaka neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu na Mungu hatabadilisha. Nataka nikuulize hivi, ukiwa uweponi katika maombi, Mungu akakuuliza hili swali, kwa nini unanyoa denge? Kwa nini unanyoa nywele pembeni unaziacha nyingine? Kwa nini unanyoa pembeni? Kwa nini unanyoa pembeni? Yaani hicho kitu kwa nini unakifanya ukiwa kwenye uwepo wa Mungu wa maombi? Mungu akakuuliza hivyo hivyo, wewe utajibuje? Oh, jibu la kwanza, Baba, mimi hapa ninanyoa kulingana na kichwa ulichoniumbia. Mbona Mungu atakujibu kwamba mbona mimi nilikuumba ukiwa na nywele zimeota sehemu zote, kwa nini unanyoa pembeni? Kwa nini unafanya hivyo? Utajibuje wewe mbele za Mungu? Unafanya hivyo kwa sababu hujai kujiuliza mbele za Mungu. Yaani kumfanya Mungu kama vile hajui kwamba Mungu yeye hakujua kwamba una kichwa cha namna hiyo. Mungu yeye hakujua una kichwa cha namna hiyo mpaka akakupa nywele za pembeni, akakupa nywele za huku. Si huku angekupa upaa na huku kwingine akupe nywele. Mwingine mnazidisha tena, mnasokota, yani mnakuwa kama watu ambao ni wahuni, watu ambao hamueleweki, mnadai kwamba Mungu anaangalia moyo. Jamani, kama Mungu anaangalia moyo, basi kufeni, roho zenu ziendelee kuishi. Kwa nini mnaonekana? Yaani kama unaonekana, Mungu haangalii moyo tu, anakuangalia hata mwili wako. Nasoma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasemaje? Ukisoma mstari wa kwanza, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Yaani hasemi tu tutoe roho, anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Yaani usifanye tu, afu anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia inavyoenda usifuatishe, yaani namna ya kisasa inayoenda usifuatishe. Biblia imekataa kwenye Warumi 12 mstari wa pili. Kwa nini wewe unafuatisha? Basi badilika katika jina la Yesu. Huo unaofanya ibada yako, mtolee mwili wako. Mungu anataka umtolee mwili, sio kwamba uanze kusema maneno maneno, Mungu ametaka roho peke yake, Mungu ametaka na mwili wako Mungu anautaka. Yaani haiwezekani mwili wako umenyoa denge, umenyoa pembeni, sijui unavaa tunguo twa ovyo ovyo. Biblia inataka tufuatishe namna ya mbinguni, mapenzi mapya, tugeuzwe nia zetu. Pengine nia zetu ni kutaka kuonekana, oh, tunataka brandi mbele za watu, lakini nia ya Mungu ni ipi? Nia ya Mungu ndiyo tuitunze, tuitunze nia ya Mungu wapendwa. Usije ukasema ati Mungu anaangalia roho. Nakataa katika jina la Yesu, usiseme hivyo. Hebu kaa kwenye uwepo wa Mungu, msikilize Mungu anavyokuuliza hili swali. Kwa nini mwanangu unanyoa denge? Kwa nini mwanangu nimekuumba na nywele zote, wewe umenyoa pembeni? Kwa nini? Hilo ni swali anakuuliza. Jibu wewe, jibu wewe ambaye unajiita mwimbaji, jibu wewe ambaye ni mhubiri umenyoa pembeni, jibu wewe ambaye unasema unamjua Mungu, jibu hilo swali. Kwa nini unanyoa denge? Ujibu, kwa nini unanyoa denge? Wewe ni mtu, kwa nini unanyoa denge? Acha kuanzia leo, ni dhambi mbele za Mungu. Wengine mnaenda mbali, mnachora hadi matatu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Baba Mungu, huyu mtu aliyesikiliza neno msaidie katika jina la Yesu. Naitwa Yeremia Daniel. Mungu akusaidie sana katika Kristo. Amen.